Nchini Burundi. Wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanatarajia kukutana jijini Dar es Salaam Jumatano hii kujadili hali ya kisiasa iliyopo nchini Burundi. Burundi inakabiliwa na machafuko kwa takriban wiki 3 sasa baada ya chama tawala cha CNDD-FDD kumtangaza Rais Pierre Nkurunziza kuwania nafasi ya urais kwa muhula wa tatu, suala linalodaiwa kuwa ni kinyume cha katiba ya nchi hiyo. Mwandishi wetu Grace Mfuko ametuandalia taarifa ifuatayo iliyotolewa leo jijini Dar es Salaam na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje.
Zaidi ya watu 50,000 wamekwisha ikimbia nchi hiyo kufuatia machafuko yanayoendelea kati ya vikundi vya upinzani na vikosi vya ulinzi na usalama, na wengi wao hivi sasa wamepata hifadhi kwenye nchi jirani za Rwanda, Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wajumbe wa mkutano huo Jumanne hii wamekutana jijini Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kikao cha awali kabla ya kikao hicho maalum cha marais wa
Kwamba nchi ya wenzetu ya Burundi ambayo ni mjumbe wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inapita kwenye wakati mgumu katika kipindi ambacho Burundi inajiandaa kwa uchaguzi mkuu. Kuna matatizo ya usalama pale, tuna wakimbizi sasa wasiopungua 50,000 wamekwisha kimbia Burundi kwenda kwenye nchi za Rwanda, Tanzania na Uganda, na idadi hiyo inaongezeka siku hadi siku.
Rais Jakaya Kikwete ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ataongoza kikao hicho cha wakuu wa nchi ambao watajadili kwa kina yatakayotokana na kikao cha wajumbe kilichojumuisha mawaziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tutapokea mchango huo, lakini pia tutapokea mchango kutoka kwa mwakilishi wa Umoja wa Mataifa Bwana Said Djinnit ambaye naye anashughulikia masuala ya ukanda wa maziwa makuu.
Mwenyekiti wa vuguvugu la maandamano nchini Burundi Bwana Mugwengezo Chavinau akatoa ombi kwa marais hawa kumshawishi Rais Pierre Nkurunziza kutengua nia yake hiyo.
Ujumbe tulikuwa tuko nao katika marais wako hapa ni kwamba wakumbuke Burundi inatoka wapi, wakumbuke kwamba vurugu ambayo itakuwa imejitokeza Burundi inaweza ikasambaa kunako maziwa makuu, inaweza ikasambaa kunako hizi nchi zetu. Silaha ambazo zinatolewa kule zinaweza kutokea kuwa na madhara dhidi ya hizi nchi zetu ambazo tunapeana mipaka, dhidi ya hizi nchi zetu ambazo tuko katika familia moja ya East African Community, na hivyo kuweza kutumia nguvu wako nao kama marais mshawishi na kumwelemea, na hivyo hawezi kuachana na muhula, kwa sababu ni muhula ambao unaweza kuja kutokea kuwa sumu kunako mataifa yetu, unaweza kutokea kuwa sumu kunako hizi nchi zetu, unaweza kutokea kuwa sumu kunako demokrasia yetu.
Mkutano huo wa pamoja wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umeitishwa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo Rais Jakaya Kikwete na unalenga kuleta amani na usalama nchini Burundi. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.